Kwa majina naitwa Paul wa Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la uchaguzi wa ndani ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambalo linategemea kufanyika hivi karibuni. Lakini kabla sijaendelea, ningeomba nitoe ufafanuzi kidogo kama introduction kidogo ya namna chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kilivyoanza mpaka sasa. Ukweli ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeanzishwa mwaka 1992 tarehe 28 Mei, ambapo mwenyekiti wake wa kwanza wa chama hicho alikuwa ni Edwin Mtei ambaye aliongoza kwa kutoka mwaka 1992 hiyo mpaka mwaka 1998. Baada ya hapo mwaka 1998 Bob Makani aliongoza chama hicho kutoka mwaka 1998 mpaka mwaka 2004. Baada ya kufika hiyo 2004, Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe alishika kijiti hicho kwa nafasi ya mwenyekiti mpaka sasa. Lakini kabla sijafika mbali, niwakumbushe kwamba Edwin Mtei kabla ya kuwa mwenyekiti wa chama miaka ya 1977 mpaka 79 nadhani, alikuwa ni waziri wa fedha wa Tanzania. Na baada ya hapo Edwin Mtei akaanzisha chama hicho pamoja na wafuasi wenzake mbalimbali aliokuwa nao walioanzisha hicho chama. Lakini moja ya vitu ambavyo nimevikumbuka ni kwamba pamoja na kwamba Mtei alikuwa waziri wa fedha, lakini bado alikuwa ni mwanasiasa. Naangalia kwamba in nature, kiasili ni kwamba mwanadamu ni mwanasiasa, lakini kati ya propaganda zilizofanikiwa sana kuwapumbaza watu wengi hapa ulimwenguni ni ile ya kwamba siasa ni mchezo mchafu au siasa inapoteza muda. Matokeo yake watu wengi tena wenye uwezo na akili ya kuisaidia jamii wakaamua kutengana na siasa na hawataki kabisa kuisikia. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hao hao watu ambao hawapendi siasa wanatii maagizo ya wanasiasa. Huu ni ujinga, tena ni ujinga uliopitiliza. Kwa mfano, wanasiasa wana uwezo wa kupanga kodi, wana uwezo wa kupanga tozo, wana uwezo wa kutupangia mifumo yetu ya elimu, wana uwezo wa kutupangia bei za vitu mbalimbali. Lakini tunatii maagizo hayo ingali sisi tunakwepana na siasa. Kwa hiyo siasa ni maisha na hatuwezi kuikwepa siasa. Hicho ndo nilitaka kuzungumza kabla sijaenda kwenye nafasi yetu, nafasi ambayo naenda kuizungumzia kwenye chama changu ambacho tunaenda kwenye uchaguzi wa chama ngazi ya kitaifa. Kuna miamba miwili. Kuna miamba miwili inaenda kugombea pale. Tunaye Freeman Aikaeli Mbowe. Nadhani kwa wanasiasa na historia yetu ya siasa kila mtu anamjua, anafahamu misimamo yake, anafahamu namna ya kuongoza alivyoongoza kwa muda wote huu miaka 20. Lakini pia tunaye mwamba mwingine ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye lakini pia tunafahamu machachari yake, tunafahamu misimamo yake, tunafahamu namna alivyotetea rasilimali za nchi hii mpaka ikampelekea kumfanyia ulemavu wa kudumu. Lakini pia tunafahamu machachari yake na misimamo yake juu ya kupinga rushwa nje ya chama na ndani ya chama. Kuna watu wananiuliza, Paul wa Tanzania, mbona umekaa kimya kiasi hiki, kuna nini? Nasema hapana. Naangalia uchaguzi, naangalia kwa maana huu ni uchaguzi wa ndani ya chama changu.
Siwezi nikasema nipo kimya, siwezi nikasema nitaongea, lakini leo nitatoa tuseme ni maoni yangu binafsi kwamba ni nani atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda, na je, ni nani ambaye akishinda kwenye nafasi hiyo atatusaidia sisi kama chama na kikaweza kumove. Nianze kwa mheshimiwa mwenyekiti wa sasa, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mheshimiwa Freeman Mbowe ameishi kwenye kiti hicho kwa muda wa miaka 20. Ameweza kutengeneza organization ya watu, ameweza kutengeneza umoja ndani ya chama, ameweza kutengeneza kwa kila namna, ameeneza sera kadri alivyoweza na watu wakaitika, ametafuta wafuasi na watu wakapatikana. Ukweli ni kwamba chama kimepata watu, kimepata umaarufu wa kutosha, isipokuwa ni mbinu ya kwenda Ikulu tu ndiyo inayoleta changamoto. Sasa kuna watu wananiuliza kwamba unavyofikiria wewe kweli mwenyekiti Mbowe ana uwezo wa kushindwa kwenye uchaguzi huu? Nikasema kama ataamua kwamba anaenda kwenye uchaguzi, na kwa sababu yeye ndo ameshikilia mpini, anayo nafasi kubwa ya kushinda kwa mtazamo wangu mimi. Lakini mimi kama Paul wa Tanzania nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba mwenyekiti Mbowe akishinda tena, ingali tunafahamu kwamba ameongoza miaka 20 iliyopita, alafu leo akashinda tena kuongoza mitano ikawa 25, mimi siamini kama ana mbinu mpya ya kutuvusha hapa tulipokwenda Ikulu. Naomba nirudie. Takribani miaka 20 nafahamu alikuwa kijana, ametumikia vyema, amekitengeneza chama, ametengeneza wafuasi, wanachama wa kutosha. Lakini kwa namna siasa alionayo kwa sasa, kusema kwamba ana mbinu nyingine ya kutupeleka Ikulu ambayo ndani ya miaka 20 alikuwa ameiacha nyuma, nitakuwa wa mwisho kukubali hili. Laiti kama ningekuwa na ushauri mimi kwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kama mwanachama wa kawaida, ningemshauri amuache Lissu na yeye aende. Tuone atakuja na mapya gani, tuone mbinu zake, atatumia mbinu gani. Lakini nirudi kwa Mheshimiwa Lissu kidogo nizungumze kwamba Lissu amekuwa ni kiongozi wa chama kwa muda mrefu. Mimi nimeanza kumtambua miaka 2004, baadaye akaja akawa mwanasheria mkuu wa chama. Mpaka wakati ule anashambuliwa na marisasi akiwa mwanasheria mkuu wa chama, akiwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, akiwa ni rais wa TLS, Tanzania Law Society. Nimemfuatilia vizuri namna ya misimamo yake. Hakika ninaamini hiki chama tukimkabidhi Lissu kwa misimamo yake na mbinu zake mpya atakazokuja nazo, ana uwezo wa kutuvusha hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Hilo naliamini, na nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Lissu ana uwezo wa kufanana na mwenyekiti anayemaliza muda wake. Ukweli ni kwamba tunashindana na Chadema, inashindana na CCM kuchukua dola, lakini mipango ya Mheshimiwa Aikaeli Mbowe anayoifanya na mpaka sasa anayoendelea kuifanya, kuitoa CCM madarakani, hapana, hapana. Mimi ningemshauri, siwezi kumbeza mwenyekiti wangu na mzee wangu. Amefanya mambo makubwa kwenye chama, amekitengeneza chama kwenye nyakati ngumu mbalimbali, amewekwa gerezani kwa ajili ya chama, Lakini kwa hili la sasa awe mshauri tu, asing'ang'anie. Siamini kwamba kuna kitu bado ambacho anadhani atakitendea chama ndani ya ambacho miaka 20 iliyopita hakuweza kukitenda, sasa kwamba hii miaka 5 atakuja akitende. Siamini hilo. Miaka 20 ni mingi. Ukiangalia hapa mzee Mtei ameongoza miaka 7, miaka 6. Ukiangalia Bobu Makani ameongoza miaka 6. Kwa hiyo siamini kwamba kutakuwa na jipya ndani ya miaka 20 kwamba hapana. Lakini pia kuna kitu huwa najiuliza kwamba pengine tunakuwa wavivu wa kufikiri, pengine tunakuwa na uchawa uliopitiliza, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mwanachama hai na napenda chama changu, napenda chama kitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda kama kuna kosa walifanya ni kushauriana wenyewe kwamba ni nani aende ni nani asiende. Lakini kama wameingia ulingoni wote wawili, wote wawili wanahitaji nafasi moja. Nafasi moja lazima mshindi apatikane. Mheshimiwa Mbowe, ungeachia kijana aende, tuone na yeye ana maono gani. Lakini nafahamu kwamba ukiweka mguu kwamba unahitaji ushindi, najua utashinda. Lakini niseme neno moja, pengine watu wasije wakaninukuu vibaya, kwamba anguko la Lissu sio anguko lake peke yake, ni anguko la chama. Nirudie hapo. Anguko la Lissu katika nafasi hiyo aliyoiomba sio anguko lake peke yake, ni anguko la chama. Yaani kama Lissu ataanguka kwenye nafasi hiyo aliyoiomba, kura zake zikapungua, ama figisu zikafanyika zitakazojionyesha mpaka akapoteza hiyo nafasi, au njia yoyote ili ikatumika, pengine iwe njema ama isiwe njema, lakini akakosa hiyo nafasi. Sijui, lakini mimi naamini kwa maono yangu ni kwamba chama kinaweza kikarudi hatua 30 mpaka 60 nyuma. Kwa maana gani? Kwa maana kuna watu wanaamini katika falsafa za Lissu, kwa maana Chadema imesimama katika misingi yake toka inaanzishwa, kwamba misingi ya uhuru, misingi ya haki, misingi ya demokrasia na misingi ya maendeleo ya watu. Ni chama kinachosemea watu, ni chama kinachosimama na wanyonge. Wamefanya hivyo kwa vitendo kwa muda wote wa harakati zao za kukuza chama chao. Kwa mfano, tumeona watu wakikamatwa na jeshi la polisi bila sababu, na Chadema wanajitokeza kwa haraka na kulaani hivyo vitendo. Na hata muda mwingine Chadema ikitoa mawakili kwa ajili ya kusaidia wananchi wengine wanaoonewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo misingi hiyo watu wameendelea kuishi nayo. Ndiyo maana mpaka leo Chadema watu wanaipenda kwa maana ya misingi hiyo minne ambayo hata mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe ameisemea mara kwa mara, kwa maana ya uhuru, haki, demokrasia, maendeleo ya watu. Hiyo ndio misingi yetu mikuu tunayoenda nayo, na ndio misingi ambayo imetamalaki, ndio misingi iliyokuza chama chetu, na ndio misingi tunayoiamini hata sisi ambao leo tuko kwenye chama hiki. Kwa hiyo nategemea kuona uhuru ndani ya chama kwanza, nategemea kuona haki ndani ya chama kwanza, nategemea kuona demokrasia ndani ya chama kwanza, nategemea kuona maendeleo ya watu ndani ya chama hiki. Kwa hiyo huu uchaguzi ni kipimo tosha, na Watanzania wanaona. Watanzania wanaona kwamba ile misingi minne tunayoihubiri, je, tunaifuata sisi?
Tunafuata uhuru? Ndani ya chama kuna uhuru wa kusema? Kuna uhuru wa kuongea? Uhuru wa kutoa maoni kama ninayoyatoa hapa au nitayatoa baadaye na mimi nikashughulikiwa? Je, ndani ya chama kuna haki? Haki inatendeka? Mtu anayestahili haki anapata haki yake kwa wakati? Je, ndani ya chama kuna demokrasia? Of course, mpaka hapo tunaamini. Hata mimi naweza nikasema napiga kifua changu mbele kwamba naam, demokrasia ipo. Kwa maana kuona makamu mwenyekiti na mwenyekiti wanagombea nafasi moja, tayari hiyo ni demokrasia. Sio kwamba mtu amepita bila kupingwa au reform linakuja limoja kama mavyama mengine haya kwamba reform linakuja limoja, mwenyekiti ana fomu nyingine haipo. Wanaturudisha kwenye mambo ya ujima yale kivuli na mtu, eti mtu anaenda anapoteza muda anaenda kupiga kwenye kivuli na mtu. Kwa hiyo hata hili tu la kwamba mwenyekiti anagombea na makamu wake anagombea kwenye nafasi moja, tayari hiyo ni demokrasia. Lakini sasa tuidumishe hiyo demokrasia, kuwepo na uhuru wa mawazo, uhuru wa maoni, na watu wakatimiza wajibu wao wa kikatiba kama chama kinavyoelekeza. Lakini kabla sijamaliza, nitake rai wanachama wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Huu ni uchaguzi wa ndani ya chama. Uchaguzi huu ni mzito. Sidhani kama kuna neno lingine la kutumia tofauti na hilo, lakini niseme uchaguzi huu ni mzito. Uchaguzi huu unahitaji watu ambao wameiva kisiasa ili kuweza kila mtu aeneze sera zake, afuate mgombe wake. Bwana, mimi sera za huyu Lissu nazielewa, sera za huyu Mbowe nazielewa. Lakini tofauti na hapo ya wanachama kuwa na akili timamu, kutokuwa na mawazo ya kinifu, uchaguzi huu unaenda kukivuruga chama. Hayo ni maoni yangu ambayo nimeyatoa kama PAUL wa Tanzania na mtazamo wangu kama PAUL wa Tanzania, ambapo naamini uchaguzi huu utaisha salama na maisha mengine yataendelea. Ya kwangu ndio hayo.